Swala la usajili wa Cristiano Ronaldo kuelekea katika timu ya Al Nassr ambayo ni timu ya pale nchini Saudi Arabia ni swala ambalo limeweza kukamilika siku kadhaa zilizopita. Timu hiyo imeweza kunufaika na mchezaji Cristiano Ronaldo mapema kabisa kwa kujipatia followers milioni 5 na zaidi ndani ya siku hizi tatu ambazo waliweza kumtangaza rasmi Cristiano Ronaldo kama mchezaji halali wa timu hiyo ya Al Nassr. Mchezaji Cristiano Ronaldo anaenda kuwa ni mchezaji wa kwanza anayelipwa ghali zaidi katika historia ya mpira wa miguu. Cristiano Ronaldo anaenda kujikusanyia kitita cha dola milioni 200 kwa mwaka mzima, ambapo ni kiasi kikubwa sana kwa wachezaji wa mchezo wa soka au mpira wa miguu. Sasa swala ambalo lina trend kwenye vyombo vya habari vya sasa hivi ni kwamba kocha ambaye ataenda kuwa ni mwalimu wa Cristiano Ronaldo katika timu ya Al Nassr ameweza kutoa ya moyoni na kusema kwamba yeye mawazo yake yalikuwa ni kumsajili Messi na sio Ronaldo. Swala hili au kauli hii ya kocha wa Al Nassr ambaye anajulikana kama Rudi Garcia ni swala ambalo linaweza likamweka katika uhasama kati ya Cristiano Ronaldo na huyu kocha wake ambaye anajulikana kama Rudi Garcia, kwa sababu Rudi Garcia anaonekana kuwa ni moja kati ya mafans au anaonekana kuvutiwa zaidi na mchezaji Lionel Messi. Kwa hivyo mpaka wakati huu Cristiano Ronaldo anaonekana bado lile balaa ambalo lilikuwa linazidi kumsakama. Alienda Man United akaishia kwenye kuvunja mkataba, lakini huku pia anaonekana anaenda kukutana na watu ambao bado wanaonekana hawampendi. Nikukumbushe kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu.